Ndugu mtazamaji, nachukua nafasi hii kukaribisha katika kipindi cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ambapo tunaendelea na tafakari ya siku. Tuko katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Tutaendelea nayo siku ya leo na somo lenyewe tuna kwenda na somo la tambua majira. Karibu ili tuweze kuendelea pamoja kujifunza. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Nitasimamia hapo. Huo ni mstari wa pili ambaye nimeweza kusoma. Katika kipindi kilichopita tulitazama namna watu wanavyojipenda wenyewe na maana kujipenda mwenyewe ni nini na jinsi ya kuweza kujiepusha. Na leo tunakwenda kuangalia katika kipengele hichi cha kupenda fedha. Hii ni dalili mojawapo ambayo imesemwa katika sura hii ya 3 kwamba ni dalili za kuonyesha kwamba tuko katika majira gani. Na maana yake ni kwamba Paulo alikuwa akituambia ukiona watu wanaanza kupenda fedha ujue kwamba tayari ndio hivyo. Sasa tukiangalia tunaona kwamba maisha yenyewe tunaoishi sasa hivi yanaleta udhihirisho wa 100% na kwa sababu ya kuonyesha kwamba tuko katika majira gani ambayo tunaoishi nayo, majira ambayo ni ya wakati wa mwisho, kwa jinsi ambavyo watu wanapenda fedha. Watu wanapenda fedha. Yako mambo mengi sana yametokea ambayo yanaleta udhihirisho huo ya kwamba watu wanapenda fedha. Nina kumbuka hata wakati wa kina Paulo walipokuwepo wakihubiri Injili, wako waganga walitaka kununua ule upako waliokuwa nao kwa fedha. Yaani yale mafuta walitaka wayanunue kwa fedha. Na walitaka wayanunue kwa sababu ya nini? Ya kupenda fedha, kwamba waweze kutumia yale mafuta kwa ajili ya kuwahudumia nao watu ili waweze kupata fedha, wakusanye fedha, maana walikuwa na waganga wa kienyeji. Tukiangalia hali hiyo na sasa hivi tunaiona bado ipo ama inaendelea ama ipo kwa wingi tena, sasa imeshamiri sana, kwa sababu leo hii tumefika mahali ambapo huwezi kusema kwamba watu fulani ndio wanapenda pesa, fulani hapendi pesa. Hapana, watu karibu kila sekta ama kila aina ya watu kulingana na jinsi na hali na kazi wanazofanya, unaona fedha imewekwa mbele. Na fedha imewekwa mbele kwa maana kwamba utu umeondoka. Sasa anaposema watu watapenda fedha, wenye kupenda fedha, ina maana kwamba kuna kitu kimepungua hapo, kwa sababu watu neno ambalo Kristo Yesu alituachia ni kwamba tupendane. Hakutuambia tupende fedha, kwamba mpende ndugu yako, mpende jirani yako, ndio utaweza kumtendea mema. Lakini sasa ile imeondoka, shetani akaleta fedha hapo mbele. Kwa hiyo mtu anaona fedha, kwa maana kwamba hata unapokuwa na ndugu yako, unapokuwa na mwenzako, kitu cha kwanza unachokitazama kwake, watu wengi ndio wanafanya hivyo, anatazama ni nini atakachoweza kupata kutoka kwako. Kwa hiyo hata ule upendo atakao kuwa anajaribu kuuonyesha kwa mtu huyu sio upendo wa kweli, ni kwamba ni upendo ulio na hila, upendo ambao unaotazama kitu gani naenda kupokea pale. Na kwa jinsi hiyo basi anafika mahali anaona akiona hakuna kitu ambacho anafaidika hapo, anakuacha. Kwa hiyo unakuta watu wengi, mtu anakuja anajionyesha anakupenda, anakupenda, mwingine anakufuata, anajifanya kuwa karibu na wewe, anajifanya kukusaidia, kumbe hamna lolote hapo. Mwenyewe ana ajenda yake, ana kitu anatafuta kutoka kwako, pesa yako ulionayo ndio anaitafuta. Hata watu wakaingia kwenye msemo mwingine huko duniani kwamba hapendi mtu hapa ni pesa. Yaani kwa maana yake ni kwamba unakuta mtu msichana anajiingiza kwa mwanamume bila kujali ni nini, lakini kumbe yule mwanamume anafikiri kapendwa, kumbe hamna lolote, hapendi, mfuko wake ndio umependwa. Sasa hiyo ni hali ya maisha ambayo watu wengi wanao leo, na hata leo hata tukiangalia hali hiyo imeweza kusogea mpaka ikapenya mpaka kwenye madhabahu ya Mungu. Kwamba kwa sababu pale aliposema watu watapenda fedha, hakutaja ni watu wa kategori gani, hakutaja ni watu wa aina gani, hakusema ni watu waliookoka ama ambao hawajaokoka. Alieleza kwa ujumla. Na kwa sababu alieleza kwa ujumla, na sisi tunaisema kwa ujumla, kwa maana tunaona jinsi ambavyo watu wanapenda pesa. Ilifika wakati mahali fulani, wakati fulani ukaona watu paka albino wakawa wanauawa. Wewe unafikiri walikuwa wanauawa kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu kupenda fedha. Kwamba mtu wamedanganyana kule, wameambiana kama kuna ukweli ndani yake katika ufalme huo wa shetani, walivyoambiwa kwamba ukileta kiungo cha albino utakuwa tajiri. Kwa hiyo ni pesa. Kwa hiyo mtu akaona, huyu albino ana faida gani ya kuishi? Afadhali afe, mimi nipate pesa. Alafu anasahau kwamba fedha hiyo hataenda nayo mahali, Ni fedha ambayo ataitumia hapa na itaisha hapa. Tena anaitumia kwa masharti magumu. Tumeona wengi unakuta wanauawa, wanakufa, wanaacha mali nyingi. Kwa kijana mdogo kwanza unaanza kuhesabu miaka yake na utajiri wake, unaona haviendani kabisa. Labda amepokea urithi kutoka kwa baba yake, hamna, baba ni maskini, lakini yeye mwenyewe ameanza. Unashangaa utajiri huu ameutoa wapi? Okay, wengine wanapata kwa njia zao, wengine labda alipata dili yake moja hivyo, wengine labda katika bidii yake. Ziko njia nyingi. Lakini unakuta wengine ni katika njia ambazo sio sahihi, katika njia za uchawi. Sasa mtu anapopata katika njia ya namna hiyo, alafu kumbe pesa hiyo hata haikutunzi wewe moja kwa moja, unakufa unaiacha, wengine ndio wanaitapanya na inaharibiwa. Ukishakufa, labda nikupe taarifa kwa sababu huna taarifa hiyo. Wewe unapokuwa uko hapa duniani hutajua wakati utakapokuwa umekufa. Wewe unafikiri kwamba mali leo ulionayo huyo mwingine ambaye utakayemwachia ataonea uchungu. Hawezi onea uchungu kwa sababu haijui gharama yake. Wewe kama uliua mtu ukapata pesa kwa uchawi, yule hajui gharama hiyo. Kama ulifanya kazi kulala usiku ili upate pesa, haijui gharama hiyo. Leo hii wewe umeondoka duniani, umeondoka, yani umekufa, umeenda, umeacha mali zote hapa duniani. Wewe unafikiri yule aliyebaki nayo ataitunza? Zinaisha. Tumeona, tumeshuhudia mtu alikuwa na pesa, alikuwa na hivi, akishaondoka tu amekufa, kila kitu kinaanza kusambaratika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulikuwa ni mmoja tu ulikuwa ukimiliki hiyo pesa ama hiyo mali. Lakini sasa unapoondoka, wanaomiliki sasa wanakuwa inaingia kwenye mikono ya watu wengi. Inaingia kwenye mikono ya watu wengi kwa sababu labda kulikuwa na mgawanyo, labda kila mmoja anataka. Sasa familia nazo zina taabu zake katika mambo ya namna hiyo. Sasa wewe unajikuta kwamba uli struggle, hukuishi vizuri, hukumpendeza Mungu, hukuwa na ushirika na Mungu katika fedha zako, alafu leo umekufa, watu wengine wanayatapaa. Ndio nasema nikupe taarifa we ambaye unayefanya hivyo. Usifikiri kwamba utakapoondoka hapa duniani wale utakaowaachia watazionea huruma pesa zako. Hawatazionea huruma. Tena ndio watasema cha afadhali aliondoka kwanza alikuwa mchungu kaa nini? Wacha sisi sasa tuponde mali. Watafanya matumizi mabaya ya ile fedha ambayo wewe ulikuwa huwezi kufanya. Kwa nini usiifanyie sasa hivi wewe ambaye uko hai na pesa ambayo ulioipata, mali ulizo nazo, utajiri Mungu aliyokupa? Kwa nini usitumie sasa hivi kwa ajili ya Mungu? Kwa nini usiwe na ushirika naye na mali zako? Kwa nini usiwe na ushirika naye na pesa zako ili uweze kujenga msingi wako baadaye? Sasa unakuwa bahili kwa Mungu, unakuja kuachia watu ambao wao hawawi bahili kwa ajili yao wao wenyewe. Wanafuja ile mali, unashangaa baada ya miaka kadhaa yani ile historia yako inafutika. Inafutika kabisa. Hata watu wakija kukumbuka sasa, hivi yule mtu kweli mara moja kwa mwaka ndio mtu labda akukumbuke. Labda kama kuna issue fulani mtu anazungumza, ndipo sasa ndio na wewe labda utakumbukwa. Sasa faida yako ni nini? Ni afadhali ufanye kitu kwa ajili ya Mungu na pesa yako na mali ulionayo, ili basi utakapoondoka kazi zako zibaki. Tunaye Dorcas, ukisoma katika kitabu kile cha Matendo, acha nisome. Kusoma katika kitabu kile cha Matendo ile sura ya 9. Tunaye Dorcas hapa ambaye alikuwa mzuri sana katika kushiriki na Bwana mali zake. Ukisoma kitabu kile cha 9 mstari wa 36 anasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ghorofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu za nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai.
Akajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni mtengeneza ngozi. Aha, tunamuona Dorcas hapa. Tunaona jinsi ambavyo Dorcas alivyofanya. Dorcas aliweza kufanya kazi, yani ule uwezo Mungu aliyomjengea. Sio kwamba alikuwa tajiri sana, lakini ule uwezo ambao Mungu alimjengea, alikuwa ni fundi, mimi sijui kama alikuwa anauza nguo whatever, lakini katika hali yoyote aliwavalisha wajane wale walikuwa na uhitaji, aliweza kufanya na aliweza kufanya kazi kubwa. Na alipokufa wajane wakaanza kulia. Kwa nini tu? Walikuwa walimtegemea katika vitu vingi, kwa sababu ya ule ukarimu wake na utendaji wake ambaye alikuwa akifanya. Na kwa jinsi hiyo Tabitha Dorcas akaweza kufufuliwa. Sasa wewe ambaye uliye na fedha, uliye na mali, usiipende fedha. Na kama hauna, usipende fedha kwa sababu ya kutaka kwa ajili ya matumizi yako. Uwe shirika na Bwana katika fedha zako. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba uache mbegu nyuma. Dorcas aliacha mbegu aliyokuwa ameipanda na ndipo Bwana akamfufua. Wewe uache mbegu ambayo utakaoipanda kwa watu upate ufufuo wa haki siku ile ya mwisho. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.